Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Handeni wameitaka ofisi ya mkurugenzi wa wilaya hiyo kuziba mianya inayosababisha upotevu wa fedha zinazokusanywa kutoka vyanzo mbalimbali. Wakichangia taarifa ya kamati ya fedha, uongozi na mipango kwenye kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika jana Alhamis, wamesema bado kuna mianya mingi inayosababisha mapato mengi kupotea. Diwani wa kata ya Kitumbi Charles Abedi amesema watendaji wanaofanya kazi ya ukusanyaji wa mapato nao wanapaswa kumulikwa kwa sababu wapo baadhi yao ambao sio waaminifu. Aidha, ameitaka halmashauri hiyo kuwalipa mawakala ambao walipewa kazi ya kukusanya mapato lakini bado hawajalipwa stahiki zao.
Vijana hao wengi wanafanya hii kazi usiku na mchana, lakini asilimia nyingi vijana hao zile zilizowekwa kwamba wawe wanapewa, ambao maafisa watendaji wetu kata, naweza nikasema hawazipati.
Akijibu hoja hizo, mwenyekiti wa kamati ya fedha, uongozi na mipango Abdalla Pendeza amesema madiwani wote wanatakiwa kusimamia vizuri kazi ya ukusanyaji na udhibiti wa mapato. Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza hilo la madiwani Ramadhan Diliwa amesema tabia ya baadhi ya wakusanyaji mapato ya kuombwa kupunguza bei nayo inatakiwa kukomeshwa. Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Handeni William Makufwe amesema magari yanayosafirisha mazao ya misitu yanayosafiri nyakati za usiku ni lazima yadhibitiwe na watendaji, kwani mengi yanakwepa kulipa mapato ya serikali.
Negotiation nitakupunguzia, ngoja tu nikuingizie ya halali nichukue kidogo. Lakini wenzetu wale wa upande waliokuwa wazabuni walikuwa wanaitumia sana ile kipengele cha faini na hawakosi hiyo hela. Sasa mkurugenzi, sijui umejipangaje na timu yako kuhakikisha kwamba watendaji hao mnawabana, hasa hizi loophole zingine ndogo ndogo zisiwepo. Huu ushuru wa watu ambao wanatembeza mifugo ovyo barabarani watuharibia, lakini na hizi faini ambazo wale ambao wanakiuka kanuni na taratibu.